Mimi nimechagua kile ambacho napenda.
Unajua ile timu yenu mnaoshabikia bwana, ile haina ndoto ya ubingwa, haina ndoto ya robo finali. Mkifungwa mnachekwa masaa 2, maisha yanaendelea.
Ila kuna timu zingine.
Sisi hao mama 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 mama. Simba ikifungwa masimango wiki nzima.
Eh?
Masimango wiki nzima. Nakwambia. Kwa hiyo hongera sana, ndio maana unanenepa.
Sasa utataka nifanyaje?
Kabisa, kwa kweli umechagua kilicho bora. Kama pangekuwa kuna wanaita muda unarudi nyuma, mmoja ningechagua kilicho bora zaidi ya hichi.
Sasa kwa nini usiondoke huko?
Simba? Hapana, Simba mimi naipenda sana. Unajua haya maumivu yanayotupa ndo yanatujenga. Unajua vijana tunasumbuliwa sana na mapenzi. Kwa hiyo unapokuwa strong na maumivu hata mapenzi hayakusumbui. Kama Simba ataka kuniua we nani? Moyo wangu wa chuma.
Bwana, nianzie hapa weekend hii bwana, wiki iloisha tumeshuhudia michezo ya mbalimbali ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Tuanzie hapa tulipoanza kumuona Young Africans siku ya Ijumaa, japo akapoteza akiwa ugenini kwa jumla ya goli 2-0. Kwa namna ambavyo uliwatazama Young Africans, japo bahati pia haikuwa upande wao.
Yeah. Unajua mwanangu wewe unanijulia sana. Yanga kweli bahati haikuwa kwao, maana Yanga alicheza vizuri kuliko Ahly. Unajua FK moment, jitihada za mtu zinapoonekana tumpongeze Kabisa.
Position 51 kwa 49.
Yani kupata ile position ugenini alafu kupiga mashuti mengi on target kuliko mwenyeji, inabidi umpongeze. Ina maana ni umakini kidogo tu ambao ulipotezwa na hofu na pressure ya ugenini ndio ulipelekea Yanga akapoteza ule mchezo, lakini Yanga alikuwa bora kila eneo, alijilinda kwa wakati, alishambulia kwa wakati, unaelewa. Kwa hiyo ule umakini na pressure ya ugenini ndio ulipelekea Ahly kupata zile goli mbili on target, mbili goli.
Ndio.
Unawapongeza pia Ahly kwa kutumia nafasi ya, lakini Yanga alikuwa bora sana, na kilichopelekea Yanga kufungwa kingine, Ahly alimheshimu Yanga, hakutaka kubishana naye.
Ya Ahly
alimheshimu Yanga. Ahly alikaa nyuma ya mstari akawa anamshambulia Yanga kwa counter attack, kwa kumshtukiza.
Ndio.
Ukiona timu inafanya hivyo, basi ujue anajua opponent wake ana uimara kiasi gani. Kwa hiyo kama Yanga akafungwa goli zile, tumpongeze pia kwa sababu timu kaijenga. Hii inaonekana mpira mchezo wa hadharani black. Unaweza ukasifia kitu hata wananchi wakakuona wewe umechanganyikiwa. Yaani hizi sifa ukitoa ambazo wenyewe wakiangalia waziona unaweza kuona MCHOME akili una, lakini mimi wananikubali kwa sababu mimi naongea kilichopo. Timu imecheza. Timu tena sio kucheza, imecheza vizuri kuliko hata mwenyeji.
Ndio.
Kufungwa ni matokeo. Ina depend na mwenyeji amejiandaa vipi. Unajua marefa nao weusi wakichezesha na Waarabu, unaona hadi Senegal alitoka nje ya uwanja, mambo yanakuwa gani mengi. Heka heka wewe mwenyewe umeziona mule uwanjani. Kwa hiyo kufungwa goli mbili kwenye uwanja wa Alexandria, sio Alexandria. Ule uwanja ukikaa bila jacket damu inaganda kama ni mgeni, haujazoea ile environment kwa baridi ya pale. Kwa hiyo Yanga wamekuwa kwa kweli, tuwapongeze, wamefanya vizuri.
Kuna namna mwamuzi hakuwa kama sawa hivi kwa upande wa Young Africans. Kuna some moments ambavyo unaona faulo zinachezwa, lakini unaona mwamuzi anapita, lakini kuna moment akifanya Ahly mwamuzi anaziamuru mapema. Huenda ikawa na yeye kuna namna ambavyo Young Africans aliumizwa pamoja na mwamuzi.
Waamuzi katika michuano ya Afrika bado ni kikwazo endapo utacheza mkubwa na mdogo. Unajua katika renki Yanga ni mdogo kwa Ahly. Kwa usije ukategemea maamuzi ya marefa atakuwa sawa ukilinganisha na renki. Ahly namba 1 Afrika, ni miongoni mwa vilabu bora duniani. Yaani ukitaja vilabu bora duniani Ahly lazima umweke. Kwa hiyo hata refa yeye mwenyewe ana pressure. Refa mwenyewe anaogopa.
Yaani mwamuzi yoyote
anaogopa kwanza Ahly huwezi kumchezeshea unavyojisikia wewe. Kwa hiyo pale hata kumnyonga nyonga Yanga vile kidogo kidogo, refa alikuwa anamuogopa engineer. We nifanya maamuzi ya wazi, kesho hauna kazi. Aya.
Mwamuzi alikuwa anamuogopa.
Yaani pale refa alikuwa anamuogopa engineer, anaiogopa Ahly. Kwa hiyo wakaona da hapa ni nyonge kidogo kidogo. Hajanyonga sana kwa sababu Yanga wana mwenyekiti wa vilabu Afrika, lakini licha ya kuwa na mwenyekiti wa vilabu Afrika Engineer Hersi, bado refa alikaza.
Ndio.
Kadi za njano, anapiga wale watu muhimu. Kamkamata akaona Yanga uhai wao uko hapo kwa Damaro, akalima kadi.
Malo msimu.
Na tayari ukishalimwa kadi kiungo, kocha anayejua mpira lazima akutoe. Kwa sababu ni kadi nyekundu inayotembea ile. Mwarabu unajua hata ukimpita mbele wa kwa kasi anaanguka anashika mguu. Sasa refa akiwa kwao kama vile anakupiga njano, second yellow umetoka nje.
Umekula umeme.
Tayari ukishakula umeme umeikosti timu. Na unaona baada ya kutoka Damaro kuingia Mudathiri, unaona tayari kuna mabadiliko yalionekana pale.
Ndio.
Kwa hiyo Ahly wanajua kucheza sana zile mechi. Ni wazoefu sana. Lakini Yanga alikuwa bora kwenye ule mchezo. Yeah.
Ukiwaangalia Young Africans ndani ya msimamo wa kundi lao wana alama 4, lakini anaongoza Al Ahly ana alama zake 7, alafu anayefuata nafasi ya tatu FAR Rabat, lakini nafasi ya mwisho JS Kabylie. Unawaona Young Africans kufuzu kuelekea hatua ya robo finali?
Yanga atakayesababisha Yanga afuzu sio Ahly.
Atakaye
Sababisha Yanga afuzu sio Ahly.
Nani tena?
Ahly sio mpinzani wa Yanga. Mpinzani wa Yanga ni hizi timu mbili. Yaani Yanga inabidi hao wawili ahakikishe pointi hazipandi.
Hao wawili?
Pointi hazipandi, yani FAR Rabat na JS Kabylie. Pointi yani pale pointi zisipande.
Kabylie.
Kwa sababu wale pointi zikipanda wanamsogelea. Umeelewa? Kwa hiyo Ahly katika hizi timu tatu hizi ukitoa sare naye wewe umeenda robo finali.
Wanampa afya.
Katika hizi timu tatu Yanga, FAR Rabat na JS Kabylie, ukitoa sare na Ahly una uhakika wa kwenda robo finali. Kwa sababu yule ndo mbabe wa kundi. Lakini kwa mimi Mchome Mapovu nikiangalia hii game inayofuata ya Yanga, naona baada ya dakika 90.